Sasa mwaka huu bahati nyingine iliyoje, kitu ambacho kinakwenda kuongeza mvuto zaidi kwenye michuano ya Ramadhan Cup mwaka 2023 ni uwepo wa timu ya GSM Football Club. GSM Football Club ni timu ya bilionea Ghalib Said Mohamed. Naomba nirudie hapa. Hii ni timu ya bilionea Ghalib Said Mohamed. Kule Yanga kule GSM wanafadhili kule, lakini hii ni timu yake. Sasa kama mabalaa ya Yanga yapo namna ile na anafadhili tu, timu yake itafananaje? Mimi nawaambia, siku nimeitwa naambiwa, bwana wewe ndio unakuwa mtendaji mkuu, kwa kizungu ni CEO wa GSM Football Club. Nilimshukuru sana Mwenyezi Mungu na kuonyesha kwamba ni timu kubwa. Leo hapa tutazindua jezi zetu, na hizi jezi zina wadhamini wawili. Haipo timu kwenye Ramadhan Cup ina wadhamini wawili kwenye jezi yake. Haipo, fanyeni tafiti mtaona. Hamna. Ni GSM Football Club peke yake ndio imepata wadhamini wawili kwenye michuano hii. Na tunazungumzia wadhamini, tunazungumzia budget. Ni hapa tu kiongozi wangu ameniambia bana, hii budget tuiache kidogo. Lakini budget ambayo tumekabidhiwa viongozi kwenye michuano hii ni budget ya kutisha. Na mtaona matumizi ya budget kuanzia aina ya jezi tutakayotambulisha hapa, kuanzia aina ya uongozi, technical bench yetu mtaitambulisha hapa, mtaona ubora ambao tumezingatia kwenye michuano hii. Kwa hiyo niwaambie Watanzania ambao wanapenda kuja kwenye michuano ya Ramadhan Cup, flavor mwaka huu imepatikana. Timu yenye burudani, timu ya watu imeongezewa kwa michuano hii, na inshallah mtakuja kupata burudani. Kulia kwangu hapa anaitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka. Huyu ndio afisa habari wa hii timu. Baada ya kupewa tu utendaji mkuu, nikamshika mkono kijana wangu. Kaambia kijana njoo ule vizuri huko. Huyu ndio afisa habari wa GSM Football Club. Kushoto hapa ninaye Kibwana Matokeo. Huyu ndio meneja wa hii timu. Yaani mipango yote timu inafanyaje, ataeleza. Mipango yote timu na kambi iko wapi? Sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa timu nyingine zinakutana tu uwanjani pale. Chukua boda boda uwai. Sisi tuna maa, tunafuturu pamoja, tunakutana, tuna enjoy, tunakwenda uwanjani. Meneja ataelezea vizuri hapa. Kwa hii ni kwa niwaambie mashabiki wote, kwanza wa Yanga, hii timu yenu. Hilo la kwanza. Wala tusiende mbali. Mwandazi ajipunji. Yanga wote, hii timu yetu GSM Football Club. Na wengine ambao mnapenda mpira mzuri sasa, mnapenda burudani, mnapenda kuja uwanjani kushangilia, hii pia ni timu yenu. Leo tutacheza mechi yetu ya kwanza kwenye michuano hii saa 4:30 usiku. Tutacheza mechi yetu ya kwanza leo pale JMK. Tukitoka Benjamin Mkapa tunawahi JMK kuishuhudia GSM Football Club ikicheza mchezo wake wa kwanza wa Ramadhan Cup. Malengo yetu makubwa sisi sasa hivi tunavyozungumza, kama mnavyofahamu, GSM hana shughuli ndogo. Sasa hizi hapa tuna plan namna gani sherehe zetu za ubingwa wa Ramadhan Cup zitakaofanana, zitakavyokuwa. Hatufikiri masuala ya robo finali, hiyo ni kazi ya Kilimanjaro Cargo hiyo. Robo finali kama jana nimeona mcheza Silent Ocean pale amecheza, ndio level zao nu kufikiria nu. Sisi tunawaza sherehe ya ubingwa itakavyokuwa. Na waahidi mashabiki wetu, hii ni timu ambayo haitaki mchango wenu wa hela, yenyewe inajitosheleza, inataka support ya mashabiki kuja uwanjani na kuonyesha kwamba ni timu kubwa. Leo hapa tutazindua jezi zetu, na hizi jezi zina wadhamini wawili. Haipo timu kwenye Ramadhan Cup ina wadhamini wawili kwenye jezi yake. Haipo, fanyeni tafiti mtaona. Hamna. Ni GSM Football Club peke yake ndio imepata wadhamini wawili kwenye michuano hii. Na tunazungumzia wadhamini, tunazungumzia budget. Ni hapa tu kiongozi wangu ameniambia bana, hii budget tuiache kidogo. Lakini